Julai mwaka huu 2024 kulizuka maneno mengi na sintofahamu kati yake Harmonize na moja ya benki kubwa hapa Tanzania CRDB, ikisemekana kwamba Harmonize anadaiwa deni la milioni 110 na CRDB ilipublish kwa ajili ya kutaka kurudishiwa hiyo pesa na Harmonize, lakini Harmonize ametangaza kuwa hana deni lolote mpaka ilipofika Mei 2024 baada ya kulipa deni la milioni 110 alilolikopa kutoka kwenye benki ya CRDB. Akizungumza kupitia Instagram, alieleza jinsi ambavyo sapoti ya mashabiki ilivyomsaidia kufanikisha hilo na kusimamia falsafa ya Rais Samia Suluhu Hassan ya maridhiano, ustahimilivu, mageuzi na kujenga upya. Sasa Harmonize ameandika kwenye Instagram page yake maneno haya akisema kwamba funga mwaka hii hapa kijana mwenzangu, kufikia Mei 17, 2024 hakuna benki yoyote iliyokuwa inamdai Rajabu Abubakar Ibrahim. Licha ya kwamba nilishawahi kukopa kipindi na jinasua sehemu moja kwenda nyingine yenye uhuru zaidi, nguvu na sapoti yenu ilinipa urahisi wa kuwa na utulivu, kupambana, kufanya comeback yenye kasi na kulipa kiasi chote kwa mara moja. Sasa mnamo mwezi Julai mwaka huu kuliibuka sitofahamu na maneno yalikuwa mengi na hata kunivunjia uaminifu na thamani yangu katika jamii, maneno ambayo hayakuwa na ukweli kabisa, maana sikuwa nadaiwa popote wakati huo. Ningeweza kuchukua hatua yoyote, lakini nilichagua 4R ambayo ni falsafa ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan: maridhiano, reconciliation, ustahimilivu na mageuzi ambayo ni reforms, na kujenga upya taifa ambayo ni rebuilding, na nikaruhusu amani itawale. Mwisho ni shukuru taasisi hiyo kubwa kwa kuwa sehemu ya safari yangu ya muziki. Mwisho kabisa, my brother Nsekela, siku zote najifunza hekima na busara zako. Utajiri ni pesa, ila utajiri zaidi ni watu. Happy New Year. Kwa hiyo kulikuwa na sintofahamu ambazo zilitokea Julai mwaka huu 2024 ambako zilimhusisha msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania Harmonize kwamba yeye anadaiwa na benki kubwa hapa Tanzania kiasi cha shilingi milioni 110, na baadaye ukimya ukatawala. Haikufahamika kwamba Harmonize alisovije matatizo hayo na vipi alilipa, lakini leo sasa ameona kabla ya kufunga mwaka afunguke na kueleza kilichotokea, na ukweli ni kwamba anasema tangia Mei tarehe 17, 2024 alikopo tayari ameshamalizana na CRDB na kurudisha huo mkopo ambao alikuwa ameuchukua, lakini mwisho wa siku akaja kushangaa kile ambacho kilitokea kwa kusema kwamba hakurudisha. So mwisho wa siku ameona kwamba come out clean kwa design hiyo kabla ya kufunga mwaka ili aweze kutuweka sawa na kila kitu kiende sawa, si ndivyo? So wale ambao walikuwa na maswali kuhusiana na ule mkopo kutoka CRDB kwa Harmonize kwamba umelipwa ama vipi, so majibu ni hayo hapo kutoka kwa Harmonize.